Mheshimiwa Jerry Silaa, karibu sana kwenye hili tukio muhimu sana la burudani, lakini pia tukimwenzi Mwalimu Nyerere. Kwanza ni siku ya namna gani kwako kwenye kumbukumbu zako kiburudani zaidi?
Kwanza niwapongeze sana Chocolate Princess, ndugu yetu Boni na wenzake walioamua kutumia siku ya Mwalimu Nyerere, wako tunaomwenzi kisiasa, kiuongozi, mwenge umezimwa, lakini kumwenzi kwenye tamasha la dansi ambalo hata yeye alishawahi kulifanya huko siku za nyuma. Lakini la pili ni kukubali kwamba tuna bendi zetu na bendi zetu zinaimba mziki wa nyumbani. Mziki wa nyumbani ni utamaduni wetu. Kufanya tamasha kama hili linatoa fursa kwa watu wote. Sababu Mwalimu Nyerere alipenda michezo, alifanya sanaa, alifanya siasa, alifanya uongozi. Kumwenzi kwa mziki wa dansi na kwenye kunatoa fursa kwa wapenzi wa mziki na wenyewe kushiriki siku ya kumwenzi Mwalimu Nyerere na kutambua kwamba Mwalimu naye aliwahi kufanya masuala ya mziki wa dansi kwa kutumia bendi zetu za ndani. Kwa kwangu mimi ni jambo kubwa, ni pongezi kwa waandaaji, ni kitu cha kumwenzi na kumkumbuka Mwalimu Nyerere, lakini vile vile ni katika kukuza bendi zetu za ndani na mziki wetu wa dansi ambao ni moja kati ya utamaduni wa taifa letu.
Okay. Wewe ni kijana naweza nikasema hivyo, na unafuatilia muziki bila shaka. Dance unafuatilia na Bongo Flava unafuatilia. Nafasi ya muziki wa Bongo Flava katika kukuza labda uchumi, lakini pia katika kusambaza upendo, kujenga jamii nchini Tanzania, unaweza ukaizungumzia katika nafasi gani ukiwa kama
No, Bongo Flava iko juu sana. Na nadhani unafahamu kwamba Bongo Flava ya Tanzania inatawala eneo kubwa sana. Kenya, wasanii wa Tanzania ni maarufu kwa wasanii wa Kenya. Lakini vile vile imetoa ajira kwa vijana wengi. Na sio ajira ndogo, ajira ya mamilioni na mabilioni. Na sasa tunapoenda kwenye dunia ya mtandao with the ICT platform, vijana wengi wameweza kupata fedha nyingi zaidi kwa kuuza miziki yao. Zamani kulikuwa na issue za CD, kupiga kopi, wanaibiwa sanaa zao. Siku hizi hakuna tena hizo habari. Sasa siku hizi watu wanauza na wanaona kama ni YouTube viewers, kama ni kwenye platform za kuuza muziki wanaona zinavyosikilizwa na wanapata faida kubwa. Nafasi ya Bongo Flava sasa inaenda kuingia kwenye kushape the society, kwenye kutengeneza tamaduni kama unaona bendi zetu hizi. Kwa ni jambo ambalo kwanza pongezi kwa vijana wetu wanaofanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Flava, lakini vile vile pongezi kwa Watanzania kwa kuendelea kuwasupport vijana wetu, kwa sababu naamini kuna miziki mizuri tu ya Nigeria, ya South Africa, ya nje, lakini bado vijana wetu wanasupport wanamuziki na wasanii wa ndani. Lakini tatu, kwenye wito sasa wa wasanii wetu kutambua kwamba sasa wameanza kuwa na followers in millions, kujua kwamba na wenyewe sasa jamii inawaangalia. Kwa yale wanaoyafanya vijana wetu, watoto wetu, wanawaangalia kama role models, na wanaoyafanya yana sehemu ya kuwajenga vijana ama kuwabomoa vijana. Kwa na wenyewe sasa ni kipindi hiki na fursa ya wao kutengeneza mazingira ya kuwasaidia wadogo zao kuweza kuwatengenezea fikra kubwa zaidi katika kujenga taifa ambalo linathamini muziki wake wa ndani lakini la maadili mazuri.
Kupitia playlist yako ni wasanii gani unawasikiliza?
Sasa hivi tuko na Zuchu.
Ah, uko na Zuchu.
Ndio wiki nzima tuko naye.
Ah, uko na Zuchu. Umekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana wa muziki mpaka kutafuta nyimbo kabisa na kuweka kwenye gari na kusikiliza, ama ni mtu tu ambaye labda mpaka kukutana nayo?
Ndio. No, no, no. Na tafuta source unasikiliza, mimi natumia Deezer. Kwa Deezer yangu ina playlist na muziki ya Bongo Flava, kuna playlist zangu leo nasikiza ya nyumbani na kuna na YouTube ya na Bluetooth ya gari. Siku hizi madereva wetu wafanye kazi tena kutuwekea CD. Kwa hiyo unaunganisha mwenyewe unajisikiza playlist. Kwa hiyo nafuatilia sana.
Wa Zuchu kipi kimekukuna kwenye
Inatusaidia na sisi kuimba na mama nyumbani, kwamba asiniache, atanifanya akili izunguke. Kwa hiyo inatusaidia.
Zunguka, unaweza zunguka kidogo.
Na mimi nazunguka kidogo na mama nyumbani. Yes.
Okay. Baba, tumalizie na hili. Leo ni Nyerere Day.
Ndio.
Wewe ni mwanasiasa kijana, lakini tayari umeiva sana kwenye upande wa siasa. Tukiangalia bungeni, kwenye namna unavyowakilisha hoja zako, lakini pia namna unavyowapambania wanaukonga. Nyerere alikuwa ni mwanasiasa mkongwe Afrika na duniani kwa ujumla na amepotea. Wewe vitu gani leo kwako ukikumbuka siku kama leo, lakini vinakurudia kichwani mwako jinsi harakati zake za uhuru, lakini pia kauli zake na nukuu zake mbalimbali ambazo zimekuwa akizitoa?
Nilipost nadhani kama wiki mbili zilizopita kwenye social media account zangu. Lakini nadhani nitapost tena leo muda huu tukitoka hapa. Ni Azimio la Arusha na nalisoma kila wakati. Kwenye Azimio la Arusha kuna falsafa kubwa sana. Ni kitabu kadogo lakini kana falsafa kubwa sana. Na eneo pekee ambalo mimi nilifanya kama citation ni pesa sio msingi wa maendeleo. Sababu kila kijana kutana naye sina mtaji, sina hiki, lakini anasema Nyerere pesa sio msingi wa maendeleo. Sio kwamba pesa hazihitajiki, lakini juhudi na maarifa zinahitajika zaidi. Sasa juhudi na Maarifa ndio nilikuwa nasema pale nilikuwa nafanya interview, naambia juhudi na maarifa ni ile kujituma na kufanya kazi kwa bidii, then eventually pesa itakuja. Lakini ukisoma ile misingi yake minne ya maendeleo, ile ya watu, siasa safi, uongozi bora na ardhi, vitu ambavyo Watanzania tunavyo. Sasa katika vitu vile Watanzania wakijikita, then hawatakuwa na ile pesa kuwa ndio msingi wa maendeleo. Kwa kila mtu ukimuuliza ataka pesa, bajeti iongezwe, lakini je, kwa the same available resources, nyinyi kama vijana hapo kuna mtu anafanya coverage na simu, mtu anafanya coverage na kamera, kuna mtu ana kamera professional, kuna mtu ana kamera ya kawaida. Ile yenyewe umeitumiaje kuwa na content ambayo itakuongeza tija ili uweze kufika unapotaka kufika. Kijana wote ukimkutana naye mtaani anasema ninunulie baada ya Mark 4. Yani sio kitu cha bei rahisi. Yani anaona hawezi kufanya habari bila kuwa na hiyo Mark 4. Kumbe angeweza kutumia rasilimali ndogo alizokuwa nazo kuweza kutoa tija ambayo mbona mtu ana coverage nzuri sana hivi, afu ikatengeneza mazingira sasa ya kuleta maendeleo. Kwa mimi nadhani kwa Nyerere ambao nimebaki nalo na naendelea mimi kuli propagate liendelee kubaki kwa Watanzania ni Azimio la Arusha, na kuendelea kusisitiza kwamba nchi hii inaweza kuendelea kwa kila mtu kuongeza juhudi na maarifa kwenye kazi yake.
Asante sana kwa.
Nashukuru sana.